Kwa neno lako, tukajue pendo lako, tukajue wokovu wako, na tukajue mapenzi yako ni nini katika maisha yetu. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, utufundishe na kuyafanya yaliyostirika kufunuliwa, na yale yaliyo mazito kwetu kuyafanya kuwa laini, tukaweze kufahamu mapenzi yako kama watoto wako. Usiseme tu na akili zetu, lakini useme na mioyo yetu, na mapenzi yako yapate kudhihirika katikati yetu. Tunapoendelea na mandhari yetu ya kukujua Kristo na uweza kufufuka kwako, tunatamani kwamba sasa siku ya leo ukalifunue pendo lako na kusudi la maisha yetu tukapate kulijua. Zungumza nami kama mtumwa, na maneno ya kinywa changu kubalike machoni pako, kutafakari kwa moyo wangu kupata kibali machoni pako Bwana. Uliloliweka ndani ya moyo wangu kaliseme, na Bwana ukatusaidie sisi wote kukufahamu na kukujua zaidi. Neno hili litimize kusudi ambayo kwalo umelituma, na ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Uko karibu na mtu hapo, mwambie mwanadamu hataishi kwa mkate. Ehe. Haishi kwa mkate. Naomba nisomee Mathayo 4:1 hadi 4 kwa utangulizi.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Nataka tukaangalie neno lile ambalo mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake. Ataishi kwa nini? Bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ni kawaida, hata ukiuliza daktari atakwambia baada ya siku 40 ya kufunga na kuomba mwili hudhoofika. Nasema kwamba the body starts burning up muscle tissues. And that's what makes you weak. Unaanza kuwa weak. Wengine hata siku 40 ni nyingi. Hapa tukienda marathon ya siku 3 dry, macho zetu wengine zitakuwa zimeingia ndani, kwa sababu mwili haujazoea system hiyo. Mwili umezoea kupata kakitu baada ya masaa. Sasa imagine mwili umeenda 3 days hakuna kitu umekula. The body becomes weak. Do you know, ni wakati wewe mwili uko na madhaifu na manyonge, hapo ndipo yule muovu huja. Na wakati mwingi hata sisi wengine tunasema hata nimejipata nimekula, na ulikuwa kwa kufunga. Kwa sababu gani? Wakati ule ule kuna changamoto nyingi because mwili nao unahitaji the desire of the flesh inahitaji. Na hapa unapika hapa tena vitu vya kunukia nukia, unajipata umeonja chumvi, mara umeongeza nini, mwisho ni kamguka kuku umepita nako, na unaendelea hivyo, unajipata kwamba hivyo ndo umefungua fasting. I am not interested on the fasting ya Yesu Kristo, but I am interested today with the words that he is using, that man shall not live by bread alone. But of course, Yesu alikuwa na njaa. Tukiangalia kifungu hiki, aliona njaa, lakini kumbe focus ya Kristo haikuwa kwa njaa, hanga ya moyo wake. Maana kuna hanga, njaa ya tumbo, lakini yeye njaa ya moyo wake ilikuwa ni kitu kingine tofauti. The response of Jesus Ilionyesha kwamba his love for his father was greater than the intense hunger alikuwa anaipitia. Hapa tukijiweka sisi wote katika miguu ya Yesu na tuwe tumejaribiwa vile Yesu alivyojaribiwa, na una uhakika kabisa unaweza kufanya miujiza. Ungemwambia shetani, wacha nikushow, wacha nikuonyeshe, ndio utajua mimi nimeletwa hapa mbinguni, hapa duniani na Mungu. Wacha nikuonyeshe, leta jiwe. Unaona? Na wengine tukifikia hapo, unataka kujidhihirisha kwamba wewe kweli una uwezo, si ndio? Lakini Yesu hakutaka mashindano. Alimwambia mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake. Na kuna mahali Yesu amekuwa akizungumza akisema kwamba I have come here for the only purpose of fulfilling the will of the Father. Kwa hivyo Yesu hakuwa amekuja kwa mapenzi yake, lakini alikuja kukamilisha mapenzi ya Baba yake. Hebu andika swala hili. What is your focus in the kingdom of God? What is your focus? What motivates you pray? What motivates you seek God? What motivates you come to church? What motivates you when you fast and pray? What motivates you? Unakuwa motivated na nini? Kinachokuwa ni kishawishi cha kufanya wewe uombe, uende kanisani, utoe vile unavyotoa, unashawishika na nini? Ni nini kinakumotivate? Sisi wote hapa ni wasafiri, hata mimi nang'ang'ania safari yangu, si ni kweli? Twapigania, kila mmoja ako safarini. Hapa imepigwa kipenga, mbio zimeanza, marathon imeanza, na atakayemaliza vizuri pale mbele. Kwa hivyo kila mtu aangalie kinachomshawishi kumtafuta Mungu ni nini. Maana kila atafutaye Mungu ana kile kishawishi. All of us hapa tungekuwa na nafasi ya kulala. Mwanzo leo ni Sunday, si ndio? Kesho ni kwenda kuhangaika. Kungekuwa na nafasi ya kulala, tulale kabisa, yani tulale tuote ndoto za mchana, na ndoto za mchana za ajabu ajabu, mara nyingine zina mashida, lakini tupambane na hali zetu tukiwa tumepumzika. Kwa nini umesema leo naenda kanisani? Kuna kitu ambacho kimekushawishi. Sasa kile kinachokushawishi ndicho Yesu ambacho alikuwa anakizungumzia hapa. Yesu hakuwa anashawishika na mambo ya dunia, lakini lengo lake ni kufanya mapenzi ya Baba yake. So what is our motivation? And that's the reason why Yesu akasema sitaishi kwa mkate, nitaishi kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Imagine this love. Look at this love. The intensity of the love ambayo Yesu alikuwa nayo kwa Baba yake. Nataka nikupatie a perspective of your spiritual life.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Komea hapo. Anasema kabisa neno moja, Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa nani? Kwa Bwana, na neno hili ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana. Yesu alipendezwa na uwepo wa Baba yake, alipendezwa na huo uwepo. Pendo lake lilikuwa kwa mapenzi ya Baba yake. Daudi anasema nitalifanya jambo hili la kutamani kukaa nyumbani mwa Bwana. Sijui unatamani nini asubuhi ya leo? Sijui unatamani nini? Lakini kule kukaa, anasema ni utazame tu uzuri wa Bwana. Unajua Mungu ana uzuri wake. Zaburi ya 90 inapenda kusoma sana katika matanga. Na hapo kuna sehemu inasema na uzuri wako. Anazungumza habari ya uzuri. Uzuri, yani wema wa Bwana ukaweze kuendelea kuonekana kwa watu wa mchao. Mungu adhihirishe uzuri wake kwa maisha yako ili ukaweze kumfahamu na kuwa na tamanio la kukaa nyumbani mwake. Can your motivation be the goodness of God?
Hapa Mungu sisi ametuhurumia sana. Kama tunaweza kushawishiwa na uzuri wa Bwana, tutamwabudu Bwana katika roho na ukweli. Naomba mzigo wako uwe uzuri wa Mungu. Pendo la Mungu ni ajabu sana. Pendo lake ni la ajabu sana. Jesus' heart towards his Father is expressed in so many ways. Gethsemane, Yesu alisemaje? Mapenzi yako yatimizwe, si ndio? Lakini aliomba na akamwambia Mungu, natamani kikombe hiki kiniondokee. Lakini akakumbuka kwamba si yeye aweze kukiondoa, maana alikuwa hayo mambo ameyaandikiwa. Na kwamba lakini isiwe nitakavyo, lakini bali utakavyo wewe. Kwa hivyo mapenzi ya Yesu na pendo la Yesu lilikuwa ni katika kutambua the love of his Father. And the meaning of I am not going to live by bread alone, that I have a mission to fulfill, that I'm here to fulfill the love of my Father. Love is not only to be received, si ndio? Lakini pia love has to be communicated back. You reciprocate, si ndio? Mtu anakupea love na wewe unampea love. John 3:16 tumesomewa hapa, nasema kwa maana jinsi hii Mungu akapenda ulimwengu. Neno ni kupenda ulimwengu. Je, walimwengu wanampenda Mungu? Do we love God back? Do we love him? I want you to challenge yourself. Kama Mungu alikupenda kiasi hicho, reciprocation. Mungu ametufanyia mambo mengi. Do we take back our love to him? And how do you show God love? I want us now help me preach. Unamwonyeshaje Mungu mapendo? Wakati unasema tunampenda Mungu, inatupasa kumwabudu katika hali zetu zote. Si wakati amekubariki, lakini hata wakati umekula ile chai isiyo na sukari inaitwaje? Nduvya. Kitaita inaitwaje? Kilumbu. Wakati unapenda hiyo kilumbu hiyo. Lakini tunasema namkasa Yesu. Yaani moyo wako unafanya nini? Unamsifu Bwana, moyo wako unamtukuza Bwana pamoja na kwamba umepungukiwa na chochote. Tunaweza kweli hapa? Is it possible? Wakati ni kubaya maishani mwako, halafu hapa Mungu anasema unishukuru. Is it possible? And I think majority of the Christians wanapenda Mungu zaidi wakati njia ni rahisi, si ndio? Kuwa na Yesu kunakupa matumaini. Kuna dawa wanaofanyia operation hudungwa, si ndio? Ukidungwa dawa kama bado una nguvu nguvu utakaa sana, lakini kama nguvu zako kidogo zimepungua utalala, si ndio? Ili usione yale maumivu. Kutembea na Yesu ni kama hiyo dawa. Unaweza pita katika njia kubwa, watu wanasema unapitaje hapa, lakini nguvu za Yesu zimekufunika, pendo lake limekufunika, na unajipata unapenya mahali usipotarajia kupenya. Huo ndio uzuri wa kumregeshea Mungu wetu mapenzi, na mapenzi ya dhati, mapenzi ambayo hata yeye akiwa pale mbinguni anasema huyu mwanangu ananipenda. Je, Mungu anaweza kuwa test ya kwamba hapa ni tick, na ukianza kuabudu ha? Na tumeimba vizuri sana hapa, kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Tumeimba vizuri sana. Na natamani ya kwamba tukamwonyeshe Mungu mapenzi. Na njia nyingine za kuonyesha mapenzi tumeambiwa hapa ni kumtii, pale tunasema ni kumsifu na kumwabudu. Lakini pia njia nzuri ya kumuonyesha mapenzi ni kushiriki pamoja naye. Kushiriki pamoja naye katika kila hali. Je, unatamani kukaa miguuni pake? Na hiyo ni statement moja tu toka nilipoanza mahubiri haya. Kukaa miguuni pake, kuonyesha tu pendo la Mungu. Unarudishaje mapenzi ya Mungu kwake? Unarudishaje yale aliyokutendea? Ni Daudi aliyesema tena Ya kwamba nitamrudishia nini Bwana kwa wema wote aliyonitendea. Sisi sote hapa ni marehemu. Do you know, unapolala una practice kufa. It is by grace of God that you wake up in the morning. Because when you sleep, the body cannot do anything. It is only the spirit ndio iko macho. Ulipopata ufahamu kutoka kwa usingizi, ulipoangalia saa ilikuwa ni saa 12:30, lakini process ya kuweka up imeanza before that. Who activates that process? Alafu unaamka unaona tu mambo yamefanyika ni ya kawaida kawaida. Sisi ni wadeni, tunadaiwa mambo mengi na Mungu. Jitahidi ulipe. Unadaiwa shukurani, unadaiwa shukurani, maana tumekosa kumshukuru. Tukiamka tunaona ni kawaida, ni haki yetu tuamke twende. Sisi wote hapa ni wadeni, hata sisi wachungaji ni wadeni. Tunadaiwa na Mungu, tunadaiwa upendo kwa Mungu wetu. Yaani tumpende kwa moyo, mioyo yetu na akili zetu, na kwa nguvu tukampende Mungu kama linavyo maandiko. Uone kama miujiza haitafanyika kwa maisha yetu. Sisi ni wadeni. Yaani Mungu anapenda watu wasiopendeka. Unafikiria kama si Mungu kukupenda ungekuwa hapa? Wengine wetu hapa tungekuwa tuko vibaya vibaya, yaani tungekuwa tumepoteza, yaani tungekuwa vibaya vibaya, wengine tungekuwa marehemu. Hebu imagine the love that God has for us. Wamama, Mungu awabariki sana. Halafu mijibaba mengine bibi yake hata hakukule hospitali, hata hauko uko na mafriends. Na hii kazi ilikuwa ni ya ushirika, maana ni mmoja tu aliyekuja kwa njia ya Roho Mtakatifu, si ni ukweli? Wale wote walizaliwa katika hali ya asili. Halafu nasema sasa, wewe acha nitume taksi uende hospitali. Wanaume, shame on us if we behave in such a manner. Wakati uko pale unakuja kuletewa for report na daktari kwamba you have a bouncing baby, baby girl, a beautiful baby girl. Hata kusema thank you and congratulating your wife for making it, you are just there. The reality of the matter, hiyo hatua, it is between life and death. Ukipita hapo ka process hako between life and death, unasema asante Bwana. Mambo yanayofanyika maishani mwetu. Sasa hivi unamwangalia mtoto wako na and some mothers who are not even caring their children. Yaani umesahau tayari yale mashaka uliyokuwa nayo pale leba. The point that I want to say here is that love is expressed through communication. How would your wife know that you love her if you don't tell her that I love you? Atajua? Atajua. Love is to be communicated. Love is to be expressed. So if we turn to love God, how are we communicating the love back to Him? How do we love God? Tunampendaje Mungu? I want to simplify this. And the little things that you do to God counts. Kama huna ya kufanya mengi, nilisema hapa, hata kuja kupangusa viti, God counts. Huna mamlaka, huna nguvu za kuomba, support those who are praying, si ndio? Support them.
There are little things that you can do for God. Huwezi kuhubiri kama hawa watumishi hapa. Support them. Support their ministry. Encourage them. Sometimes wanauliza swali. Na niliuliza bishop wangu siku moja nikamuuliza, who pastors the pastor? Because pastor ana mzigo wa kubeba kanisa. Halafu la kushangaza, wale anaowabeba wanamdunga kisu. Anawahagi huku huku wakimwachilia visu. Then who cares for the pastor? Do you think a pastor is not a human being? It's a human being. We get tired. We get frustrated. We get overwhelmed. We also have some stresses because we are human beings. Then who takes care of those things? Do the little things to God. Hata pale nyumbani kwako unaweza kupafanya ibada pale. Uko pale nyumbani umeweka muziki wako, kama ni wa kilugha unakula. These small, small things we are doing counts a lot and they add na hii mahusiano yetu. Bwana Yesu asifiwe. Another way of loving God is sharing love with others. Sharing love with others. Share that love. Yesu alisema kwamba mtakapopendana dunia itajua ya kwamba nyinyi kweli ni wanafunzi wangu. Love expresses. Love has got its divinity. It's divine in nature. So tunapo love na tunapopendana sisi kwa sisi, tunamdhihirisha Mungu katika mataifa. Lakini ndivyo tulivyo. Do we love each other? Love one another. Love each other. Hakuna mahali pengine tutapendana ni hapa duniani. Hakuna. Usidanganye hata wale wanasema ati nisalimie fulani huko ulikoenda tutaonana mbinguni. Hamtajuana. Maandiko yanasema kwamba tutapewa miili mingine. Kwani tunasema Biblia gani? Tutapewa mwili. Kwamba mtu wangu hapa hatapewa mwili ule alionao, hatakuwa na mwili ule, atapewa mwili wa kiungu, sitamjua. Ndio maana Yesu anasema huko mbinguni hakuna cha kuoa wala kuolewa. Katiba tunamaliza hapa ya mahaba. Kule mbinguni ni kusujudu na kuabudu mbele za Bwana 24 hours. Kwa hivyo kama una wakati wa kupenda mtu ni sasa. Utapewa nafasi ya kupenda kitu tulikosana kule duniani, nisamehe, nataka tukaishi kwa upendo hapa. Unajua Mungu ametusaidia tumekuja huku. Ni hapa. Na kama umeamua kuchukia, chukia kabisa. Kwani maandiko inasema nini? Uwe moto ama vuguvugu, Mungu anapenda? Hataki. Sasa siamue tu kuwa mbaya na watu wajue kale kama ni kabaya, yani wajue yule mtu ni mbaya kabisa. Yani watu wakikuona naona wewe yani hauna tofauti na mchawi, maana ubaya wako unadhihirika. Lakini kama kuna watu ambao ni wabaya, ni wale ambao wana pretend to be godly and they are wicked. Those are destiny killers. Those are destiny killers. Na wako wengi makanisani. Ukimwona ni kana kwamba amekuja asubuhi kutoka mbinguni, amekuja na ripoti, amepewa na ripoti na Mungu aje atuletee, maana alilala huko, wakaongea na Baba, wakapatana, sasa amekuja. Wacha atoke hapa. Yule na basi hata alikuwa amevaa nini? Jumapili nzima basi utavaa vizuri, avaa dude ambalo hata halina maana. Ni ya kwako. Na huyu mtu amekuja hapa na nini? Na utakatifu. These are bad people. Afadhali ujue unatembea peke yako kuliko kujua unatembea na marafiki ambao wanakuua.
Na majority of us, destiny zetu zimeharibiwa na marafiki wetu. Acha niwaambie, zipimeni roho. Zipimeni roho. Kama zinatoka kwa Mungu, zipimeni roho. Maana wengi walio kiroho kupita kiasi, kupitiliza, wana shida. Na sijasema wetu, nimesema wengi. Kuna watu fulani wanaishi wapi? Mbinguni. Wakija asubuhi ni watakatifu sana. Hey, I miss you my dear. You look good. You look smart. Thank you. Si ndivyo mlivyo nyewe wadada? Hujui unacheza na moto wewe. Wewe unacheza na moto, utaungua. Yesu alisemaje kuhusu watu hao? Alisema usimlipe mtu ubaya kwa ubaya. But even unapojaribu kutomlipa ubaya kwa ubaya, vigilance ni muhimu. Unaweza usimuondokee rafiki huyo, lakini ukajiwekea ukuta na ukajijengea nini? Boundary. Ujue ni lipi la kuambia mtu na ni lipi si la kuambia watu. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni upendo wa ajabu sana. Na kumpenda mwanadamu, nataka nikwambie hivi, si kitu rahisi, ni kitu kigumu, kinahitaji neema ya ziada. Kuwapenda wasiopendeka. Unajua kabisa huyu mtu hakupendi na Mungu anakuambia mpende. Maana kwamba akikupiga huku mgeuzie kwengine, unajua atapiga kwa nguvu gani kule kwengine. Kama hapa amekupiga ukasikia vile umesikia, huko kwengine ukigeuza atakuaje? Lakini tumwambie Bwana atufundishe kupenda. Lakini unapofundishwa na Mungu kupenda, mwambie Bwana akujengee ukuta. Guard your life. Guard your life. Guard your life. That's the only way we can experience God in our lives. We are still there experiencing God in our lives through loving others, sharing the good news about Jesus. This Women Network is about the love of God, sharing what God has intended for his people. That that love must be shared with a lot of caution. Love them. Hallelujah. Utajisomea Matthew 7:21 verse 23. And I want this to be the warning that the Lord is giving us. Usijipige kifua hapa. Hata ukaimba sana. Hata ukaimba sana. Sisi tulio waombezi na tuliko wachungaji, hata tukaomba sana tukabariki watu hapa, Yesu anatupatia warning na sisi wote tukaiangalie. And this is the warning that not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. You'll continue reading those texts. Not everyone. Can you desire to be counted one of those who will enter the kingdom of God? It's a personal desire. That wewe uhesabiwe kati ya wale wataingia huo ufalme. Maana neno nasema kwamba hapa sio wote wasemao Bwana Bwana wataurithi ufalme wa Mungu. Tusijipige kifua tukasema tumefika kwa yale Mungu anayoyafanya ndani yetu. There is always the danger wakati Mungu anakutumia ukafikiria ni wewe hapo umefika, hakuna mwingine. Let's be very conscious. Tunaweza fanya kazi ya kuchosha hapa kama wale wanafunzi waliovua samaki usiku kucha na hawakupata kitu na tukakataliwa mbinguni. Tunapoyafanya haya yote hapa duniani, tukumbuke hazina yetu haiko hapa. Iko wapi? Mbinguni. We all desire to meet God. Tusiteseke hapa tukateseke zaidi huko maradufu huko mbinguni. Not everyone who calls, but the one who does the will of the Father. The conclusion is, showing God love is through doing his will.
His will. Do his will. Desire to do his will. Wewe Bwana akufundishe kufanya mapenzi yake. Fanya mapenzi yake. Hata kama watu watasema namna gani, ili mradi tu wewe unafanya mapenzi ya Mungu. Keep on doing the will of God. Hautapendeza watu, do the will of God. Unatumikia Mungu, watu wanasema yule naye basi kanisa amelifanya lake sawa. Do the will of God. Do it. Do it. Utasimama peke yako. We are not going to stand here eti Mungu atuite Reformed Anglican Church people. Utasimama peke yako, my friend. So desire to do the will of God. Omba kwa ajili ya mahitaji ya moyo wako. Mungu anaweza mambo yote. Yeye ni Mungu ambaye anahusika sana na mambo yetu. Bwana akautoa udhaifu wetu, ndiposa akautoa unyonge wetu. Ndio maana akaja kutupenda sisi ambao tulikuwa hatupendeki. Bwana ni mwaminifu, anaweza kukuokoa, anaweza kukudumisha, anaweza Mungu kutenda yale ambayo mwanadamu wa asili hawezi. Asante Baba, asante Mungu Baba, asante Bwana, asante kwa pendo lako. Ninakushukuru Baba, kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante, asante, asante Mungu unayeweza. Ninakubariki mbele zako Baba, ninanyenyekea nikikuhitaji, ninanyenyekea Bwana, natambua kama Baba mimi siwezi bila wewe Bwana. Nahitaji neema yako, nahitaji msaada wako, nahitaji ukatembee na moyo wangu Baba, nisaidie nikupende, nisaidie nikakutumikie Baba katika uzuri na utakatifu wako, nisaidie Baba nikakupendeze, maana wewe ni Mungu unayeweza. Asante Baba, unastahili sifa. Thank you, Jesus.